We do not know why we are here. We do not know when it will be safe to go outside. We only know that day is not this day.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja vunja episode ya kwanza season ya tatu ya TV show moja ya kibabe inaitwa Silo. Na hadi sasa tushaangalia season ya kwanza pamoja na season ya pili, na kwa bahati nzuri sasa season ya pili imejitahidi kutupa majibu mbalimbali kuhusu ulimwengu wa TV show ya Silo. Na kwa washikaji ambao hawajafanikiwa kuangalia season ya kwanza pamoja na season ya pili, ni kwamba sasa umeona Silo ni concept moja ambayo kuna watu waliingizwa chini ya ardhi, umeona, katika haya majengo ambayo tulikuwa tunaita silo. Ila kwa bahati mbaya walikuwa hawajui kwa nini waliingizwa katika maeneo, na hivyo pia kwa nini sasa walikuwa hawaruhusiwi kwenda nje ya hizi silo. Na vile pia viongozi wa hizi silo walikuwa wakiwaambia watu wao kwamba da, huko nje palikuwa hapaishiki na mkienda nje lazima mfariki dunia. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa ndani ya silo kulikuwa kuna wapinzani mbalimbali ambao walikuwa na mpango sasa wa kwenda nje ya silo, na wapinzani mara nyingi tulikuwa tukiwaita rebels, au kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili tulikuwa tukiwaita waasi. Ila kwa upande mwingine pia viongozi wakubwa kabisa wa hizi silo, umeona, walikuwa wanaujua ukweli, umeona, yani huyu jamaa alikuwa anaitwa Bernard kwa mfano katika silo namba 18, umeona, alikuwa anaua hadi watu ili kuzuia watu wasiende nje ya silo. Na baadaye kabisa katika season ya pili tutambua kitu kimoja kwamba Bernard, umeona, alikuwa anafanya hivi vitu kwa ajili ya kuokoa watu ndani ya silo. Yani ni kwamba sasa hii silo ilikuwa ikitawaliwa na computer system moja ambayo katika ulimwengu wa silo tulikuwa tukiita algorithm. Umeona mpaka hapo? Na hii algorithm ilikuwa na protocol moja ambayo tulikuwa tukiita sasa safeguard. Na hii safeguard protocol ni kwamba sasa ikitokea upinzani ndani ya silo ukawa mkubwa, basi bila shaka sasa hii algorithm itaachia gesi, umeona, kutoka chamber namba 14, na hii gesi itaua watu wote 10,000 ndani ya hii silo. Kwa ndio kweli fulani ambao Bernard alikuwa akiujua, ila kwa bahati mbaya sasa wasaidizi wake ambao katika ulimwengu wa silo tulikuwa tukiwaita shadow, umeona, nao pia waliujua ukweli kiasi kwamba sasa baadaye kabisa walikataa katakata kuwa shadow kivuli wa mkizi wetu anaitwa Bernard. Kwa Bernard alikuwa anajua ukweli yani kuhusu algorithm, ila alikuwa hajui sasa kwa nini, umeona, miaka mingi iliyopita kuna watu ambao walitengeneza hizi silo na kuwaingiza watu waishi ndani ya hizi silo. Umeona mpaka hapo? Na katika TV show yetu tulikuja kukutana na mdada mmoja hivi mtata sana, engineer huyu alikuwa akiitwa Juliet Nichols, na kama tulivyoona katika season ya pili alifanikiwa kwenda nje, umeona mpaka hapo, na ni mtu pekee sasa katika silo ambaye alifanikiwa kwenda nje bila kufariki dunia, umeona mpaka hapo, kwa sababu watu wote ambao wakaenda nje ya silo walikuwa wanakufa. Kwa inavyoonekana kuna gesi fulani hivi au hali ya hewa ya nje ilikuwa sio nzuri, na hatujui kwa nini hali ya hewa ya nje ilikuwa mbaya kiasi kwamba watu walikuwa wakifariki dunia. Na baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kwamba Juliet baada ya kwenda nje aliingia moja kwa moja katika silo namba 17, na huko sasa ndo akaja kujua ukweli sasa kuhusu protokali inayoitwa Safeguard. Umeona mpaka hapo? Commission kubwa kabisa season ya pili ilikuwa ni kwamba sasa Juliet Nichols alikuwa na mpango wa kurudi katika silo yake namba 18 kwa ajili ya kuwaonya watu, bwana, kama vipi yani huu mpinzani uachane nao, yani msiende nje kabisa sababu uko nje hapaishiki. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati nzuri kabisa kama tulivyoona katika episode ya mwisho season ya pili, Juliet Nichols alifanikiwa kurudi, umeona, katika silo namba 18. Na kwa bahati mbaya kuna mlipuko mmoja ulitokea, yani umeona, akiwa yeye pamoja na jamaa huyo alikuwa akiitwa Bernard, umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia sasa umeona episode ya mwisho ilirudisha nyuma ya muda, yani tukuja kukutana na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Daniel King pamoja na mdada mmoja hivi alikuwa akiitwa Helen. Na inavyoonekana mchizi tu Daniel alikuwa ni mbunge mwana wa taifa la Marekani, na vile vile pia huyu mdada Helen alikuwa ni kama mwandishi wa habari fulani hivi. Na katika hii sinema mwisho kabisa tulifanikiwa kuona kidude fulani hivi, umeona hichi kidude ni kidude fulani ambacho pia tulikiona, umeona, ndani ya silo, na kilikuwa kimilikiwa na jamaa mmoja alikuwa akiitwa George. Na je, nini connection sasa hichi kidude kati ya George pamoja na ujamaa huyu alikuwa akiitwa Daniel King? Umeona mpaka hapo? Na vile vile tunapo kitu kimoja kwamba hii scene ambayo tumeiona hapa ni scene ambayo itake place miaka 300 iliyopita, umeona. Kwa hiyo sasa katika season ya tatu tutaingia deep zaidi sasa, umeona, kuelezea mambo katika present ndani ya silo, na vile vile pia kuelezea mambo in the past miaka 300 iliyopita, na kuelezea ni sababu gani hasa ambazo ziliwafanya watu wa nyuma kabisa in the past kuamua kutengeneza hizi silo. Umeona mpaka hapo? Na je, sasa episode ya kwanza season ya tatu ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na episode ya kwanza season ya tatu inatake place miezi 3 baada ya Juliet Nichols kurudi ndani ya silo namba 18. Na tutambua kitu kimoja ni kwamba sasa ule moto ule umeona, ingawa ulikuwa ni mkubwa sana, ila hakumuumiza yani Juliet Nichols, sababu Juliet Nichols alikuwa kavaa ni mavazi fulani hivi umeona, ambayo alikuwa ni special kabisa kutoka silo namba 17. Ila kwa upande mwingine sasa ule moto ulimunguza vibaya sana huyu mchizi anaitwa Bernard, umeona mpaka hapo. Na watu wengi sana ndani ya silo walitambua kitu kimoja, ule moto maybe ulimuua umeona huyu Bernard. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona huyu jamaa anaitwa Robert Sims, umeona baada ya kumuona Bernard aliamua kumuua Bernard, na vile pia sasa akaamua kuchukua mwili wa Bernard na kwenda kuuchoma moto yani. Na watu wengi sana walikuwa hawajui siri, kwa hatujui kama kweli kabisa Robert Sims alimuua Bernard au labda kuna sehemu Bernard kahekwa, hiyo kitu hatukijui. Ila hadi sasa tunafahamu kitu kimoja ni kwamba sasa Robert Sims alimuua Bernard baada ya ule moto kushindwa kumuua Bernard. Na hii bifu yani kati ya Robert Sims pamoja na Bernard tuliona sana yani kama tulivyoona katika season ya kwanza na vile pia kama tulivyoona katika season ya pili. Na hapa tulitambua kitu kimoja kwamba ile algorithm ile muona kama tulivyoona katika season ya pili ilikuwa imemchagua mke wa Robert Sims alikuwa akiitwa Camille, muona kuwa kama kiongozi fulani hivi wa hii silo. Umeona mpaka hapo. Kwa Camille sasa alikuwa akichukua maelezo special kabisa kutoka katika hii algorithm, na inavyoonekana sasa mpango mkubwa kabisa ulikuwa ni kumcontrol Juliet Nichols. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona wakaanza kumpa madawa Juliet Nichols, na madawa fulani ambayo alikuwa akimfanya Juliet Nichols aanze kusahau, yani kusahau yeye alikuwa ni nani, alikuwa na mission gani na kwa nini aliamua kurudi katika silo namba 18. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba aliamua kumfanya Juliet Nichols kuwa kama meya umeona wa hii silo, na kupewa kitu kimoja kwamba meya kama meya alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa akipendwa yani ndani ya silo. Na sababu kubwa kabisa ya kumfanya Juliet Nichols awe meya ndani ya silo ilikuwa ni kwamba sasa umeona ile rebellion umeona ambayo tuliona wale waasi ambao tuliwaona katika season ya pili waliamua kupambana kwa jina la Juliet Nichols. Kwa njia sasa umeona ya kumtumia Juliet Nichols kama sura fulani ya uongozi ndani ya silo ilifanya sasa wale waasi ambao wako ndani kabisa umeona ya silo kuweza kutulia. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba ni waasi waliendelea kuwepo, na waasi wa sasa hivi walikuwa wakiongozwa na jamaa mmoja alikuwa akiitwa Patrick Kennedy, na huyu mchizi sasa kundi lake alikuwa akiliita The Outsiders, yani watu fulani ambao walikuwa na mpango yani wa kwenda nje ya silo. Na wajamaa waliamini kitu kimoja kwamba nje ya silo palikuwa pakiishika. Na sababu kubwa ni kwamba sasa Patrick Kennedy alifanikiwa kuona ile video ya ndege ndege wakirukaruka, na kwa bahati mbaya ni kwamba kama tulivyoona katika season ya pili ile video ile ilikuwa ni ya uongo. Kwa hiyo kule nje palikuwa paishiki. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, nje kule umeona shughuli gani hasa ambayo ilitokea ikasababisha nje pasiishike? Ila kwa bahati nzuri inavyoonekana katika season ya tatu tutaingia deep zaidi sasa kujua ni shughuli gani hasa ambayo ilitokea in the past, yani miaka 300 iliyopita ikasababisha mazingira ya nje yasiweze kuishika. Umeona mpaka hapo. Na in the past sasa umeona miaka 300 iliyopita tulikuja kukutana na mchizi mmoja alikuwa akiitwa Daniel King, na huyo mchizi inavyoonekana alikuwa ni mbunge wa taifa la Marekani, na vile pia huyo mchizi alikuwa ni injinia, na uinjinia wake ulikuwa ni injinia fulani ambaye alitengeneza vifaa fulani special umeona vya kuchimba chini umeona bila kutibua ardhi iliyokuwa juu. Kwa inavyoonekana huyo mchizi sasa umeona Daniel King alikuwa ni mmoja wa mainjinia ambao design vile vifaa vile ambavyo vilitumika kuchimba chini kabisa na kutengeneza hizi silo. Na inavyoonekana miaka 300 iliyopita kulikuwa kuna bifu fulani hivi au vita vya hapa na pale kati ya Irani pamoja na Marekani. Na inavyoonekana ni kwamba sasa bwana Irani walikuwa wametuma bomu ndani ya taifa la Marekani, na inavyoonekana vile vile pia sasa Marekani walikuwa na mpango wa kutuma marubani wao, marubani fulani ambao wanaendesha hizi ndege za F-35 kuingia moja kwa moja katika ardhi ya Irani kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na mmoja wa marubani alikuwa ni dada wa mchizi huyu Daniel King. Umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana vile pia huyu mchizi, yani udada umeona alikuwa yuko paranoid fulani hivi umeona kuhusu vita kati ya Irani pamoja na Marekani. Yani in short kuna vitu fulani ambavyo alikuwa viamini amini ambavyo vinatokea umeona katika hivi vita. Na inavyoonekana vile pia yani umeona alimtumia mwandishi wa habari mmoja hivi umeona kwenda kumconvince mdogo wake huyu au kaka yake huyu umeona ajiunge na committee special kabisa umeona ambayo inahusika na hivi vita kati ya Irani pamoja na Marekani. Na baadaye kabisa tukaona huyu mchizi yani huyu mdada akaamua kuchukua ndege pamoja na wenzake wakaingia moja kwa moja katika mission yao hiyo umeona katika milima fulani hivi umeona nchini Irani kwa ajili sasa umeona ya kwenda kulipiza kisasi. Ila kwa bahati mbaya sasa walikutana na wingu moja special kabisa kubwa kabisa, na ile wingu tulikuwa tujui ni wingu la aina gani. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa umeona hizi ndege zao kwa bahati mbaya kama zikamenywa fulani hivi umeona wenzake wote walifariki dunia, yeye peke yake umeona aliweza kusurvive baada ya kuokolewa na wenzake yani umeona mpaka hapo. Ila kwa hii scene ambayo nimeona hapa tulikuwa hatujui sasa umeona ile wingu ilikuwa ni wingu la aina gani. Ila kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia movie za G.I. Joe umeona Rise of Cobra yani umeona tunafahamu kitu kimoja katika ile movie tuliona Teknolojia fulani vya nanotechnology ambayo ilitumika sasa umeona katika ulimwengu wa kivita. Yani kwa maybe teknolojia ambayo tunaona hapa ni teknolojia ya nanotechnology. Ila kwa bahati mbaya sasa, ingawa huyu mdada alifanikiwa kusurvive, umeona, ila memory yake ilipotea yani. Kwa in short alishindwa kabisa kumkumbuka mdogo wake huyu au kaka yake huyu anaitwa Daniel Kinney. Kwa hadi sasa tunashumu kitu kimoja maybe, umeona, huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa mchizi wetu Daniel Kinney kwa mmoja wa founders, umeona, wa ile concept, umeona, au idea ya kutengeneza silo. Na je, ni kitu gani hasa ambacho kilimfanya sasa, umeona, pamoja na wenzake kukaa chini na kutengeneza hizi silo? Kwa ni issue fulani ambayo hadi sasa hatuifahamu, umeona mpaka hapo. Na tukirudi katika present, yani miaka 300 baadaye kabisa ndani ya silo, tutakutana sasa, umeona kuna vitu fulani hivi vimebadilika kama tunavyoona hapa. Umeona mchizi wetu huyu Robert Sims alikuwa ni jaji, umeona, ndani ya silo. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa mchizi wetu huyu Billings, Paul Billings, umeona alikuwa taratibu anaanza kubadilisha park ile. Yani park ilikuwa ni kama sheria fulani hivi, umeona, ambazo zinatawala ndani ya silo. Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya sheria zilikuwa outdated, kwa hiyo walikuwa na mpango wa kuzibadilisha. Na vile vile pia kwa upande mwingine, hii season yetu episode ya kwanza ilifanya introduction na karakta nyingine mpya kabisa katika ulimwengu wa Silo, alikuwa akiitwa Ola. Na kama Ola inavyoonekana alikuwa ni head of supply, yani umeona, katika ulimwengu wa Silo au katika Silo namba 18. Na vile vile pia yani umeona alikuwa na ugomvi fulani hivi wa jamaa mmoja ambaye alikuwa ni head of mines. Yani head of mines ni kama kiongozi mmoja ambaye kazi yake kubwa kabisa ilikuwa ni kuchimba chimba ndani ya Silo. Umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana katika season ya tatu hii, umeona tutakuwa na beef fulani kati ya jamaa head of mines pamoja na mdada anaitwa Ola, kwa sababu mdada anaitwa Ola alichukua kazi ya mtoto mwana wa head of mines. Na kwa upande mwingine pia tunaona ile kundi la Outsiders walikuwa wakiiba vifaa vya supply hivi, umeona, kutoka juu kabisa ya silo na kuviingiza moja kwa moja chini kabisa ya silo. Kwa inavyoonekana ni kuna misheni moja kubwa kabisa, umeona, ambayo walikuwa na mpango wa kuifanya ndani ya silo, kwa sababu sasa umeona vifaa ambavyo viliibiwa vilikuwa ni kama helmet fulani hivi, umeona, ambayo inakusaidia wewe kujifunga, yani ili usizulike na ile hewa kutoka nje, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana Outsiders walikuwa wakitumia maski fulani ili kuficha sura zao. Kwa kazi kubwa kabisa watu wa IT hapa ilikuwa ni kuidentify je, watu walikuwa ni watu wa aina gani. Na kwa upande mwingine pia ile bifu kubwa kabisa umeona Robert Sims dhidi ya Juliet Nichols ilikuwa inazidi kuwa kubwa, kwa sababu kumbuka kama tulivyoona umeona katika season ya kwanza kabisa ile, umeona mpaka hapo Juliet Nichols alimteka mke Robert Sims pamoja na mwanae. Kwa ni kitu fulani ambacho Robert Sims hajakisahau hadi sasa. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa marafiki wakubwa kabisa wa Juliet Nichols role ilikuwa kiwauma, yani kwa nini Juliet Nichols anashindwa kuwakumbuka, yani kwa sababu walikuwa kwa pamoja, especially huyu mdada huyu anaitwa Shiley ambaye alikuwa tangu akiwa watoto wadogo. Umeona mpaka na vile pia alishindwa kukumbuka kabisa ni kuhusu kifo cha baba yake mzazi. Kwa inavyoonekana maybe hadi sasa Juliet Nichols hamkumbuki baba yake alikuwa ni nani. Na kwa upande mwingine pia taratibu sasa Juliet Nichols anaanza kukumbuka, umeona, issue fulani ambazo zilimtokea katika maisha yake, especially umeona kuhusu moto na vile pia yani kuhusu nje, yani zile graphics za nje, yani umeona mpaka hapo. Na kutokana na hicho kitu sasa umeona algorithm ilikuwa inahofia kama Juliet Nichols akikumbuka hivyo vitu itakuwa sio kitu kizuri, yani umeona mpaka hapo. Kwa kutokana na hicho kitu akaamua kumwamuru sasa umeona mke wa Robert Sims aka Camille, umeona, kuongeza dozi mara mbili, umeona mpaka hapo, ili kuhakikisha kama Juliet Nichols hakumbuki kitu chochote. Na baadaye kabisa katika episodi yetu Juliet Nichols anapata ujumbe fulani hivi special kabisa kwamba da, yani kama anataka kujua ukweli kabisa inabidi akutane na huyu mtu ambaye kaandika hichi kitu, umeona, ndani ya soko. Na je, sasa huyu mtu ambaye kaandika ujumbe huu, umeona mpaka hapa, na kumpa huyu jamaa huyu ampelekee Juliet Nichols ndani ya chakula hichi, umeona, je alikuwa ni nani? Umeona mpaka hapo. Kwa binafsi naamini mchizi atakuwa ni Lucas Kyle, kwa sababu hadi sasa ni watu wawili, umeona, wafahamiki walipo, Patrick Kennedy ambaye ni kiongozi, umeona, wa kundi la Outsiders, pamoja na mchizi alikuwa akiitwa Lucas Kyle, ambaye jamaa sasa alikuwa ni shadow, umeona, wa Bernard ndani ya jengo la Silo. Umeona mpaka hapo. Na mchizi ni mchizi mmoja ambaye alikuwa ni very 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 smart kama tulivyoona katika season ya pili, na mchizi alikuwa yuko vizuri sana katika mambo ya analysis. Umeona mpaka hapo. Na je, sasa huyu mtu ambaye kaandika ujumbe atakuwa ni kweli kabisa Lucas Kyle? So hadi sasa kwa ujumla ni episode ya kwanza kabisa season ya tatu iko fresh, yani nimejaribu kutupa majibu ya maswali mbalimbali ambayo tulikuwa tukijiuliza kuanzia season ya kwanza, season ya pili na hadi sasa season ya tatu. Naweza kusema kitu kimoja kwamba yani Silo amejitahidi, umeona, kutupa majibu mengi ndani ya muda mfupi ukicompare na TV show yetu moja ya kibaba inaitwa From. Kwa hiyo hadi sasa yani maybe nitajaribu yani kuvunja vunja season ya kwanza na season ya pili ili kuwapa mwanga, umeona, ya issue gani hasa ambazo zimetokea, umeona, katika TV show yetu ya kibaba inaitwa Silo. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.